Tunasema ni ile hali ya mtu kutengeneza mahusiano na mtu mwingine kabla hata ya kumwambia Yesu ni Bwana. Kuna sehemu nyingine hautakiwi kusema Yesu, unatakiwa unyamaze. Ukisema Yesu useme Mungu, usiseme Yesu, kwa sababu Yesu ni jina la kazi. Yaani kuna mahali ukisema Yesu utashangaa mama wa watu, mama mwenyewe mnene hatoki kwenye kiti, alafu chini pa, utafanyaje? Watakwambia wewe umekuja kumwangusha mama yetu hapa. Sawa sawa. Bali mkiongea pale mwishoni akisema, ukimuuliza uko tayari nikuombee, ndio. Sasa ukiomba nikikurupuka, si yeye mwenyewe ndio kaamua. Haleluya. Nimesema hili fundisho tutakuja tulifundishe ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya mwisho. Lakini kwa sasa tujifunze habari ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kwa nani? Kwa Yesu. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
Bwana,
Basi umeyapata wapi hayo maji hai?
Ndio.
12.
12.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Unasikia? Anamhubiria injili yetu. Hivi mmesikia hiyo point? Jamaa anamhubiria Yesu nini? Injili, kwamba hiki kisima hiki cha mzee wetu Yakobo. Hiki hapa. Yesu ndiye anahubiriwa. Endelea.
13.
13.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu. Kuna wakati lazima umpe mwingine aongee. Vile anavyoendelea kuongea na wewe ndivyo anavyotengeneza mazingira ya kuingia kwenye moyo wako na wewe kwenye moyo wake. Huwa tunasema anakupa moyo. Vile anavyofunguka kuongea anakupa moyo. Akikupa moyo ni rahisi kumshuhudia nini? Injili. Tuko pamoja? Acha tuendelee. Ima.
Yesu 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Hivi unajua huo ni msamiati mgumu sana. Eti maji yale nitakayokupa basi yatakuwa yanawika kwa mtu, yanatengeneza uwiko, kuna kuwika ukianywa hayo maji. Endelea.
15.
15.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo.
Nimempenda huyu mwanamke pamoja na mambo yake, lakini unajua ilifika mahali akaona kusiwe na maswali mengi. Mbona hayo maji kama ni mazuri, yaani nikianywa tu alafu yanafanyaje?
Na kweli yanapendeza.
Unajua yanapendeza kwa Deus maana alishaonja. Bali yule hajaonja ujue. Ndio ni maelezo tu.
Hajakunywa.
Katikati ya hayo maelezo hata hakuna maswali mengine, nipe hayo majibu. Wakati anahitaji maji kunywa, nini kinaendelea? Anasemaje?
Ile maji nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Unasikia? Ni kama kuna kejeli vile.